Na si mara yangu ya kwanza kuja Isiolo. Na dada yangu MCA, hata mkinisengenya mtanisaidia, mtanitoa dhambi. Muendelee kunisengenya watu wa Isiolo. Alhamdulillah, kwa sababu mkinisengenya wale ambayo watakuwa na shida ni nyinyi. Mnachukua dhambi yangu yote. Na Isiolo tumekuja mara mingi. Mimi nimekuja kama nikiwa na rais, nimekuja nikiwa peke yangu kuja kuchanga hafla ya Kiislamu. Na hakuna kaunti katika Kenya mimi sikuenda kukutana na Waislamu. Lakini ninakuja Isiolo mimi, wacha niongeleshe tu Waislamu, Bwana County Commissioner na watu wa security. Mimi roho yangu iko na nzito sana nikiongea na watu Waislamu wa Isiolo. Alhamdulillah, nikiona hijab imejaa hivi, mimi nitarudi leo Nairobi nikiwa nimefurahi sana. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wewe wacha kwanza, mimi nitakusikia watu. Wacha na hiyo yako. Takbir! Hapana. Unaona hata hii Allahu Akbar yenu ni khafif. Kama waziri anasema takbir, mnaogopa nini? Takbir! Takbir! You must be proud of your religion. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki. Yeye ndiye ametupatia leo asubuhi tuwe hapa, tuwe na hii kikao. Nilikuwa naambia ulama, mahali mimi nimefika kisiasa na kicheo ni sababu ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akisema imekwisha, imekwisha. Watu wa Isiolo, Waislamu wa Isiolo, mumetuweka chini sana. Kwa sababu nisipowaambia ukweli hakuna mwingine atawaambia. Wengine wenu si Waislamu wote wa Isiolo. Wengine wenu mumekubali wa mama wetu hapa, mumekaa, mko na heshima, mko na hijab. Mumekubali watoto wenu waingie katika dunia ya mihadarati. They are swimming in drugs, your children. Mimi na rais tumekuja hapa tunashindwa. Hakuna mahali ingine. Mahali ingine tukienda watu wanatulia, wanatusikiza. Tulikuja hapa, tulianzia Garbatula, tukakuja hapa, tukashindwa. What is going on in Isiolo? Nasikia tarehe 31 mko na Gabra night, mko na Somali night, mko na Borana night. Msikubali watoto wenu waende hiyo Gabra night, Somali night na nini.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Baada ya usiku pale niseme itapatikana nini? Kondom itapatikana, pombe itapatikana. Na hiyo ikifanyika Mwenyezi Mungu atawaadhibu nyinyi. Hii mnaona shida hapa Isiolo ni kwa vile Mwenyezi Mungu amekasirika na nyinyi Waislamu wa Isiolo.
Allahu.
Wallahi Mungu amewakasirikia nyinyi. Mungu akikupatia afya, akikupatia watoto, akikupatia mali, akikupatia cheo kama mimi. Kuna wengine amewakataza watoto, amewakataza cheo, amewakataza mali, hata amewakataza vyombo ya kutembea. Mungu akikupatia cheo na amekupatia afya na watoto, unatakikana useme alhamdulillah, na usijaribu. You good Muslims, munisikize mimi.